Mpenzi mtazamaji wa Amsha Afya TV, ni siku nyingine tena kwa uchangamfu tunakuletea mbinu bora ya kupanga mlo kamili. Na katika mbinu hizi tutakuletea makundi mbalimbali ya vyakula ambayo sasa wewe utapangilia vyakula vyako kulingana na maelekezo makini kabisa tutakayokuletea. Jinsi ya kupanga mlo kamili. Kula walau milo mitatu iliyo kamili na asusa au vitafunwa walau mara mbili kwa siku. Chagua vyakula kutoka katika kila kundi kutokana na makundi yafuatayo. Chagua vyakula katika makundi yafuatayo: vyakula vya nafaka, viazi, muhogo na ndizi. Vyakula hivi ni kama vifuatavyo: mahindi, mtama, mchele, ulezi, ngano, muhogo, ndizi za kupika, viazi vitamu, viazi vikuu na magimbi. Vyakula vya jamii ya kunde na vya asili ya wanyama ni kama vifuatavyo: maharage, njegere, karanga, mbaazi, kunde, nyama, mayai, maziwa, samaki, dagaa, kuku na wadudu wanaoliwa kama vile senene na kumbikumbi. Matunda haya ni kama vile embe, ndizi mbivu, papai, pera, chungwa, ubuyu, nanasi, pesheni, parachichi, zambarau na matunda mengine mengi. Mboga mboga hizi ni kama vile mchicha, majani ya maboga, kisamvu, matembele, bamia, karoti, nyanya chungu, nyanya matango, mlenda, boga pamoja na biringanya. Mafuta na sukari. Hii ni kama vile mafuta ya alizeti, nazi, mawese, mbegu zitoazo mafuta, siagi, sukari pamoja na asali. Sasa wewe mtazamaji, kutoka katika maelekezo tuliyoyatoa katika makala hii, cha muhimu ni kuchagua vyakula muhimu na bora kutoka katika kila kundi na kupanga milo yako kama maelekezo ya ulaji yanavyoelekeza. Kukuletea makala hii ni mimi Isaac Marembo wa Amsha Afya TV. Asante kwa kutufuatilia. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment.